Na ya muri tumundo totendele nibo bila bitotendano iushie hapana ongeza wala ipunguza bupi lumbaka wechua mwene wetu mtu na ibikilile alwala bili benu miwechi. Karibu.
Tunasoma hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina ya Juma Kabonga maarufu kama Ario. Ni wa jamaa la Bazoba, nyumba ya Benekafulo. Marehemu alizaliwa Pabaraka hapo Kongo mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka wa 1990. Baba wa marehemu anaitwa kwa jina la Kabonga Majaliwa Marte wa familia ya Bazoba, nyumba ya Benekafulo. Mama wa marehemu aliitwa Tabisha Feza Janet wa jamaa la Balinga, nyumba ya Bashe Sombo. Masomo. Marehemu alibahatika kusoma, alimaliza shule ya msingi hadi sekondari, akafaulu kupata diploma. Maisha ya ndoa. Marehemu alibahatika kuoa mke wake mmoja anaitwa Josephine Asokolo wa jamaa la Bashimwenda, nyumba ya Bashimbekalo. Kama kazi ya marehemu, marehemu alikuwa mfanyabiashara ndogo ndogo, pia alikuwa mchezaji wa mpira timu Fiziraha na SD Sport. Watoto. Marehemu alibahatika kuacha watoto 9, wa kiume 8 na wa kike mmoja. Magonjwa. Marehemu alifanya ajali akavunjika mguu. Marehemu alitibiwa muda wa miezi 5, na huo ugonjwa wa mguu ndio uliosababishia umauti au kifo. Sisi kama jamaa tunasema ya kwamba Bwana ametoa na tena Bwana ametwaa, na jina lake libarikiwe. Asante.
Benu miwechi na itona tena eshi ele nibo onu wetu mwana alotushikano tangu lusuku ana chimwekwinga na lusuku ana chilunge itu watamaki weyo tu twamushe kenyenya tuendelee bino na mpaka tushichu watila maki na yeshia tulimukanya obabochwa netu bose tangu tushikwe nono wetu mwana na mpaka lunu suku bino tuendelee iba umuchunge mwashika tonu tochi mwashika chengeshenu shughuli mbalimbali, lakini mwachu ichuba hamuchunge netu ubibyo nabashimule pale mwene ombe mwenyewe na byo tumwatenda mwene ombe mwelele manga na mwetekani bana mtime tukyo abechangiwe.
Kanisa.
Mwene ombanjibwe, mwene ombanjibwe lunge. Tuli mukocha mwene ombe mbakewe tangu misingi ya ulimwengu ibumbwa alomanya ni butu bano nunu lusuku lumbaka lwa mbucho weneto uli mbuchi wa Juma Kabonga. Mwene ombanjibwe manga. Mbocho ariyo bichanga byalo pata ino akimi ubakano yokolo alwi anake, lakini alomona bya eche tala muchunge na mwene ombe aloba alotubocha batwete ba mwene ombe ukanisa lenu letu la Kimethodiste utubocha twanje ongea nake na wao bibo iyaloba wetu muumini. Mwene ombanjiwe. Yani alwanjiba wetu muumini bichanga byali mi ubakana. Mwene ombanjiwe manga. Kwa hiyo tatule na bya manga bituna tenda yusu maisha mamanga makiro, lakini alu imanyi echa bichanga byalo mwana nibo Busini no bose bole ule mwene ombe. Kwa hiyo njira ya kiroho tunatenda mmocho Ario acha kula njira ya ngine. Mwene omba nyiwe mana.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, tutakaribisha wasomaji wa maandiko matakatifu. Tunaanza na ile
Tunasoma katika kitabu cha Zaburi 23, tunaanza hapo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Ndiyo, tunasoma andiko la Injili ya Yohana ile sura ya 14, tunaanza vesi yake ya kwanza na ile ya tatu. Biblia inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Tatu na mwisho, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe sana. Tunawaalika wanakundi wa upendo kwa neno lao, na kisha hao tutasikia neno la Mungu. Karibu.
Kama jinsi tunavyomuona marehemu mahali hapa, alijulikana kwa jina maarufu Ario. Yeye alikuwa mwanamemba wetu wa kundi letu la Upendo. Kwa hiyo tulipopokea taarifa ya msiba huu tulihuzunika sana, na kama jinsi alivyokuwa mwanamemba wetu kwenye kundi letu la Upendo, tulitamani kupata nafasi hii ndogo kabisa ili tuzungumze machache kufuatana na kazi ambayo tuliyofanya pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ndugu yetu Ario tulimpokea kwenye kundi letu la Upendo mnamo tariki 22 mwezi wa 7 mwaka wa 2023. Kwa hiyo tuliambatana na yeye kama jinsi alivyopokea mafundisho yetu, tulishirikiana na yeye kabisa bega kwa bega. Kwa hiyo michango yote ambayo tunayoifanya kwenye kundi letu tulikuwepo na yeye pamoja, ijapokuwa alikuwa akitoka kila wakati, lakini hakuacha majukumu ya kundi kama mwanakundi. Na naamini ya kwamba hata kipindi mama mzazi alipofariki mahali hapa, tulishiriki kama wanaupendo, tukafanya majukumu yetu kama wanaupendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa niaba ya Upendo tunamtakia maisha mazuri mahali ameenda, na Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe vijana. Tunayemzika kwa leo ni kijana kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Kwa miezi hii kuanza mwezi wa kwanza hadi mwezi huu wa pili, kwenye kanisa langu ninalolichunga kule tunazika watu karibuni watatu, lakini wote ni warika mbalimbali. Mwezi wa kwanza tumemzika mama kwenye kijiji cha Ode, alikuwa karibuni na miaka 70 na zaidi. Mwezi huu wa kwanza mwishoni mwishoni tukamzika mtoto kijiji cha Ide mwenye miezi sijue kama 9 ile kama miezi 7. Leo tunamzika kijana Ario, sijue kama ana miaka hayafikisha miaka 50 huyu kijana. Hawakutuambia miaka familia, miaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema Bwana Yesu asifiwe vijana. Tunachotaka kuongelea ni kwamba tujue kwamba kwa Mungu hakuna rika. Kwa Mungu hakuna rika. Kwa Mungu hakuna la kusema ya kwamba mzee wangu ndiye atakayefariki mbele yangu. Ajuaye siri ya kufariki ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somaji soma kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 8. Bwana kamili soma Timotheo wa pili sura ni ya 4 mstari wa 6 hadi wa 8.
Pili
4
sura ya 4 verse ya ngapi?
6 hadi 8.
6 hadi 8. Maandiko yanasema, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo samani. Naanza tangu mwanzo kwenye verse ya 6. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wangu wa kufariki kwangu umefika. 7, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. 8, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atamlipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ni 4 mstari ni 6 8. Andiko hili limeandikwa na mzee Paulo. Paulo akiandikia kijana kama ninyi. Kijana kama ninyi. Timotheo. Tujue ya kwamba ndani ya Biblia mna vijana. Mna vijana wa Biblia. Ukiingia kwenye Agano la Kale utaona kijana Yusufu alitenda kazi ya Mungu, lakini alikuwa kijana. Nyuma yake kulikuwa wakaka zake wengi. Ukiendelea mbele utaona kijana Daudi alipakwa mafuta kabla ya kaka zake akawa mfalme. Hawa wote ni wa vijana na walikuwa bado kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunayosoma kwa sasa hivi ni kijana Timotheo. Timotheo alikuwa kijana kabisa, bado kuoa, na alikuwa mtendakazi wa Mungu. Alikuwa mwanafunzi wa Paulo. Na ndio maana Paulo alimwandikia barua hii kama vile barua ya kumuhimiza ndani ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kulikuwa mambo matatu iliyomtuma Paulo amwandikie Timotheo. La kwanza, Kijana alikuwa mwenye uoga. Uoga. Kiambia kijana utakuwa mchungaji wa kanisa, mimi siwezi pale. Uoga inafanya nini? Inamwingilia. Bwana Yesu atuhurumie wa vijana. Ni lazima tuwe watendakazi wa Mungu. Paulo alimuhimiza pia Timotheo, alikuwa mwenye haya aboli. Alikuwa na haya ya kusimama mbele ya mkutano. Na kweli si rahisi. Si rahisi. Tukiita kijana mmoja njoo ukatoe neno la Mungu kwenye mkutano huu, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe mkutano. Ya tatu, Paulo alimuonya Timotheo ili apige vita vizuri. Na ndio maana anaandika ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwenendo wangu mimi nimeumaliza. Na ilikuwa wakati wa Paulo akimimininwa na wakati wa kufariki kwake. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu atukuzwe. Alipojiangalia Paulo akaona muda umefika wa kufariki, hacha niache nikamuhimize kijana Timotheo kwa kazi ya Mungu. Timotheo alikuwa askofu wa kanisa la Efeso. Alipata kuwa askofu na ujana. Lakini Paulo akamwambia Timotheo, nimevipiga mimi Paulo, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwenendo wangu nimeumaliza na imani yangu nimefanya nini? Nimeilinda. Bwana Yesu atukuzwe mkutano. Bwana Yesu atukuzwe. Neno letu la leo ni kupiga vita. Kupiga vita. Kupiga vita. Kiuliza mchungaji ametoa neno gani kule kwenye kilio cha kijana Ario? Sema mchungaji ametoa neno la kusema kupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu kwa vijana, anayepiga vita ni nani? Mpambanaji wa vita ni nani? Nauliza wa vijana, kijana mmoja tu anipe jibu. Anayepiga vita ni nani? Nani anapiga vita? Nauliza, si mimi mwenyewe, nauliza askari anayeenda vitani. Si kuna anayeenda vitani? Eh? Sasa anayeenda vitani ni nani? Si mimi. Ni vita. Unajua wewe ni mpambanaji. Wewe ni nani? Ni askari. Abetangiwe manga. Abetangiwe kanisa. Tuko ndani ya dunia. Ujue tuko ndani ya dunia. Tuko kwenye vita. Tuko ndani ya dunia. Sote ni maaskari. Ni lazima tupambane. Bwana Yesu asifiwe. Na kupambana kwako wewe, hautapambana kwa ajili ya baba yako. Nega. Hautapambana kwa ajili ya mtoto wako. Nega. Biblia inasema ya kwamba baba hatauchukua mzigo wa nani? Wa mwanaye. Wala mwana hatauchukua mzigo wa nani? Wa babaye. Kila mtu na furushi lake mwenyewe. Unalolifunga wewe, atakalolifungua ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu atukuzwe mkutano. Bwana Yesu atukuzwe. Leo tunaongelea neno vita. Vita. Hatutakawia kanisa, hatutakawia mkutano. Kwenye neno hilo ni maneno matatu tu kwa haraka haraka. Neno la kwanza, nani atapiga vita? Neno la pili, sababu gani kupiga vita? Neno la tatu, watakaopigana vita watapokea nini? Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuponda muda, msomaji soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ni 9 mstari ni 7. Tuwe chapu. Wakorintho wa kwanza sura ni 6, sura ni 9 mstari wake ni wa 7. Tujue nani anapiga vita.
Nani anapiga vita? Bwana Yesu atukuzwe. Nani anapiga vita? Wakorintho wa kwanza 9:7.
Wakorintho wa kwanza
9:7.
9:7, maandiko yanasema hivi: ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama yake mwenyewe? Ni nani?
Ishia pale pale, ishia pale pale.
Bwana Yesu asifiwe. Tunarudilia. Biblia inasema hivi: ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama yake mwenyewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno nililochukua pale ni askari. Anayeenda vitani ni nani? Ni askari. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeenda vitani ni askari. Askari. Mwanajeshi. Askari akienda vitani huwa anajiandaa. Cha kwanza anakuwa na silaha. Hawezi ingia vitani bila silaha. Si ndio hivyo? Unaweza ingia vitani bila silaha. Cha pili, ndani ya silaha muwe nini? Masasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe mkutano. Askari anapotoka kwenye vita, akifika kwenye sehemu ya kupumzika, huwa na chakula, anakula chakula. Kama vile nilivyoongea kwamba tunapambana ndani ya dunia, sisi sote tunapambana na ni lazima sote ni maaskari wa Mungu. Wakati ulipozaliwa wewe, uliingia duniani ukawa askari wa kupambania maisha yako. Ukizubaa, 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 usubirie moto, usubirie moto ndo wako. Ukiona fahari ya dunia yakikuingilia vilivyo, ukipambania kuiona fahari ya dunia, lazima moto ni wako. Lakini ukisahau kuona moto wa dunia, ukipambania ni muone Mungu, utafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu atukuzwe. Tulisema mpambanaji, askari anapoenda vitani huenda na silaha. Silaha yetu sisi, silaha yetu sisi ni neno la Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Silaha yetu ni neno la Mungu. Kubali neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Kisoma Wakolosai 3:16, Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yangu. Siku moja umuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Vijana, unapoangalia dunia, unapoangalia raha ya dunia, uone, ujue siku moja itapita. Ninapomtazama kijana huyu aliye hata mimi namjua, namfahamu. Wakati alipokuwa akiumwa, nilimfikia nyumbani kwake hapa, nikaongea naye, kaniambia, mchungaji, mimi nimetengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi, si rahisi Mungu akupe muda wa kutengeneza. Ujue si rahisi. Urahisi wako ni kupambana, upambane na nguvu zote za dunia. Ukisoma kitabu cha Waefeso, Paulo anaandika ya kwamba sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 11, Biblia inasema ya kwamba hatimaye mzidi kuwa nani? Hodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzidi kuwa hodari katika Bwana. Ukiingia 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kupambana na yale yote matatizo ya nini? Ya dunia. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Tupambane. Siku moja na wewe utaacha dunia kama kijana huyu. Kama kijana huyu. Mimi nitaiacha na wewe utaiacha. Lakini unapoiacha ujue mimi nikifa, nikiacha dunia nitaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na ukipata jibu utapambana.
Ukiona mimi ni lazima nipambanaye maisha yako, uyapambanie maisha yako, pambania maisha yako kijana, kama vile mwenzenu alivyopambana, aliona hata nitengeneze, nitengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la pili, sababu gani kupiga vita? Soma Waebrania 11 mstari wa 34. Waebrania 11 mstari wa 34. Tunafikiria fikiria kumaliza. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mkutano. Soma Waebrania 11:34. Sababu gani tunapiga vita? Sababu gani vita?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sababu gani vita mkutano?
Tunasoma andiko la Waebrania ile sura ya 11 aya 30 34.
Na 4.
Biblia inasema walizima nguvu za moto, waliokoka na mahali ya upanga, waliitwa nguvu, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi wageni.
Ya kigeni.
Amen.
Walikimbiza majeshi ya kigeni. Mungu alimwambia Yoshua, uwe hodari, uwe hodari. Waebrania akasema ya kwamba waliyakimbiza majeshi ya kigeni. Wa vijana wengi, wazee wengi, wamama wengi wanayakodi yale majeshi ya kigeni ili yapate kuwalinda.